Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media, leo siku ya Jumapili mchana huu tunakutana tena katika kipindi chetu cha imani. Basi napenda kualika katika kipindi hiki mtumishi wa Mungu naitwa Yohana Zakaria Nyambuya. Basi kama tulivyokwisha kujifunza majuma mawili yaliyopita, ambapo siku ya kwanza tulianza kujifunza kwanza kuwa kuhusu neno kuwa na imani, lakini pia tuliangalia namna ya kuwa na imani na namna ambavyo Mungu anafanya vitu kwa kutokana na imani. Lakini pia juma lililofuata tulienda kujifunza neno la linalosema tumuite Mungu, na tuliona namna gani Mungu anavyosubiri kumuita naye aweze kufanya katika yale au katika changamoto ambazo tunapitia. Lakini siku ya leo tushirikishane katika neno jingine ambalo somo la leo linasema kumtegemea Mungu au kumtumaini Mungu katika maisha yetu. Basi kwa kwanza tukabidhi kipindi chetu mbele za Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu wangu ninakushukuru, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya wema wako Mungu, umetulinda wiki nzima hata siku ya leo tena tumeweza kukutana katika kituo chetu hiki cha Sanga Media. Tunakuomba e Bwana, tunapoenda kushirikishana neno lako, Roho Mtakatifu akaweze kujaa ndani mwetu, akaweze kulitoa na kulisukuma neno hili kwa watu wako, ili kila anayekwenda kulisikiliza neno hili likapate kumjenga kimroho na pia kumletea matunda katika maisha yake ya kimwili. Tunaomba Roho Mtakatifu akazidi kutuongoza, nami mtumishi wako ninaomba nikafanyike kuwa chombo, bali Roho Mtakatifu akaweze kulinena na kulipeleka hili neno kwa watu wako. Ninaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi kama nilivyosema, leo tunashirikishana kuhusu maisha ya kumtegemea Mungu au kumtumainia Mungu. Katika vipindi vilivyopita, kama nilivyotangulia mwanzo, kwamba tulijifunza juu ya imani, kwamba ni kujenga imani ndani mwetu. Mungu anataka kuona imani ndogo ili aweze kututendea makubwa makubwa ambayo pengine hatufikirii, sababu Mungu anatupa zaidi ya kile tunachoomba. Lakini tulikuja pia kuona kwamba katika wiki iliyofuata, wiki iliyopita, tulijifunza namna ya kumwita Mungu, kwamba Mungu tunapomuita katika shida na changamoto zetu, Mungu yupo anaisikia na Mungu yupo anajibu. Na leo katika hili neno la kumtumaini Mungu au kumtegemea Mungu, basi hebu tutaweza kushirikishana kidogo kadri Mungu atakavyotuongoza. Na ujumbe wa leo nimeuleta kwenu kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 4. Basi neno la Mungu linasema, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, nitamtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Nitarudia, neno la Mungu linasema, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Ndugu mpendwa mtazamaji, tunaona namna neno la Mungu leo mzaburi anapoenda kutufundisha kuhusu namna ya kumtumaini Mungu. Ukiangalia kwanza katika imani, baada ya majuma mawili tumejifunza imani, tukajifunza namna ya kumwita Mungu, lakini leo Mungu anataka tumtegemee au tumtumainie yeye katika mambo yetu na katika maisha yetu, kwamba katika maisha tuendelee kumsifu na kumtukuza Mungu ndani ya mioyo yetu. Tunamsifu katika mambo gani? Tunamsifu katika mambo yote, katika changamoto na katika mafanikio, kwamba Mungu yeye anataka siku zote sisi tumshukuru na yeye tuthamini katika changamoto zetu tunazopitia, tuendelee yeye kumbeba na kumchukua kama ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo isitokee kwamba katika changamoto tunazozipitia basi tukaona labda Mungu huyu ametuacha au Mungu ameniacha, na wewe ukageuka ukaacha njia ya kumtumaini Mungu ukaangalia njia nyingine. Lakini Mungu anazidi kutusukuma katika neno lake, tuendelee kumsifu katika hizo changamoto, tuendelee kumsifu katika mafanikio, tuendelee kumsifu hata pale ambapo Mungu bado hajajibu maombi yetu.
Lakini tukiangalia hii mstari wa 4 au aya ya 4b anasema nimemtumaini Mungu sitaogopa. Kwamba Mungu anatuhimiza, Mungu anatusukuma kwamba unapomtumaini Mungu hautakiwi kuogopa. Anatujenga, anatutia nguvu. Neno la Mungu, mpendwa mtazamaji, siku ya leo linatusukuma na kututia nguvu kwamba tusiogope. Kuogopa katika hali yoyote ambayo unapitia. Wakati mwingine kuna gumu linakuja mbele yako, lakini mzaburi anatufundisha tusiogope. Yaani ikiwa kama wewe kweli unamtumaini Mungu, basi Mungu anataka usiogope ndani ya maisha yako, usiogope ndani ya moyo wako, kwamba ukawa na mashaka mashaka au wasiwasi. Haijalishi unaumwa, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, Mungu anachotaka kuto kuogopa. Mpendwa mtazamaji, tunaposema kuhusu imani, basi na hili swala la kuto kuogopa, ina maana unapokuwa na imani basi wewe hautaogopa, kwa sababu unaamini kwamba sana wakati wote Mungu wangu anafanya, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hapa mwishoni mstari huu wa 4 au hii aya ya 4, hapa mwishoni anamalizia anasema, mwenye mwili atanitenda nini? Kwa maana mwenye mwili au binadamu atakufanya kitu gani? Maana kwamba mwanadamu hana uwezo wa kufanya chochote, wa kukufanya chochote. Mwanadamu anaweza hata katika maisha, hata katika mafanikio yako, mwanadamu anaweza akafanya chochote, lakini si kufanikiwa, bali anaweza akachelewesha tu mipango yako. Kwa mfano, tukiangalia katika changamoto za uchumi, kuna wakati tunaona kwamba wanadamu wengine wana roho zile za kuona kijicho au wivu. Anaweza akafanya jambo lolote kwa hila, ili mradi kwamba wewe usiweze kufanikiwa. Lakini tunaambiwa mwanadamu hata nifanye chochote ikiwa kama mimi ninamtumaini Mungu. Mungu yeye anaweza akaacha afanye, lakini Mungu anataka kujitukuza kupitia yule mwanadamu kwa lile analolifanya kwako. Kwa hiyo katika maisha usiogope, haijalishi. Inawezekana kwamba mtaani kwako labda unapambana na nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, unaona kabisa matukio ya ajabu, matukio ya kutisha ambayo yanakutokea watu, unaona kabisa kwamba hili tukio sio la kawaida, lazima hapa kuna namna ambavyo wapo watu wanafanya michezo au wananifanyia michezo kupitia nguvu za kichawi au kupitia nguvu za kishirikina. Lakini mzaburi anakuambia usiogope, mwanadamu atakufanya nini au mwanadamu atanifanya nini? Kwamba katika harakati zake huyu mchawi au mshirikina ni kunichelewesha au kukuchelewesha, lakini kama umemtumaini Mungu, Mungu hatakuacha, lazima Mungu atakuinua. Kwa maana Mungu wetu anapenda kuinuliwa. Mungu wetu anapenda kupewa sifa. Kama mzaburi anavyosema, kwa msaada wa Mungu yeye anamsifu, analisifu neno lake, anamsifu Mungu. Endelea kumsifu Mungu katika hizo changamoto, endelea kumsifu Mungu katika hivyo vita unavyokutana navyo mtaani kwako, katika hivyo vita unavyokutana na watu. Wakati mwingine unaona dhahiri kabisa kwamba mtu fulani ana vita na mimi. Usiogope. Neno la Mungu anakuambia usiogope, endelea kumtumaini Mungu, kwa maana mwanadamu hana uwezo wa kukufanya jambo lolote. Ndugu mpendwa mtazamaji, ninaomba Mungu aendelee kukutia nguvu, Mungu aendelee kukuimarisha katika hili neno, ili kwamba katika maisha yako unapoenda kumtumaini Mungu, unapoenda kumtegemea Mungu, basi aendelee kukutengeneza na kufanya vitu vipya ndani mwako, ili hizi changamoto ambazo unakutana nazo ziweze kuondoka. Lakini hazitaondoka endapo kama wewe utajenga hofu, kama wewe utaondoa ile neno au utaondoa kule kumtumaini Mungu, basi hizo changamoto hazitaondoka. Lakini kama utajenga imani na kumtumainia Mungu na kuto kuogopa maadui zako, basi hakika Mungu atakuokoa na Mungu atakutendea mambo makubwa sana. Mpendwa mtazamaji, mimi naomba nikutakie tu mchana mwema. Naomba hili neno fupi ambalo tumeshirikishana mchana wa leo, kadri Roho Mtakatifu alivyopendezwa, basi likaende kukusaidia katika maisha yako, ili likajenge hiyo imani, likajenge uzito na namna ya kuweza kumtegemea Mungu katika maisha yako, na ukafanikiwe katika maisha yako katika kumtegemea Mungu. Nakushukuru. Ni mimi mtumishi wako, mtumishi wa Mungu Yohana Zakaria Nyambuya. Ninazidi kuomba, nazidi kukusisitiza usisahau kulike, kucomment na kusubscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa unaendelea kupata vipindi vyetu mbalimbali kupitia Sanga Media. Naomba nikutakie mchana wa leo na Mungu akubariki sana, na Tufunge kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo tumeenda kushirikishana mchana wa leo. Ni wewe Bwana umeenda kusema. Baba, ukatii haja za watoto wako, ukatii kiu ya watoto wako wanapoenda kulisikia hili neno, basi likafanyike kuwa mbegu, likafanyike kuwa chachu ndani ya maisha yao, na likapate kwenda kuwajenga ili katika maisha yao waendelee kuishi kukutumainia wewe, na mwisho wa siku wakapate kuvuka katika changamoto na katika vita ambavyo wanakumbana navyo. Maana umesema tunakutumaini wewe na wala sitaogopa, mwenye mwili atanifanya nini? Basi Mungu katutie hiyo nguvu, ukajenge hiyo imani ndani mwetu, ili tuendelee kukutumainia wewe na wala tusiogope adui zetu. Kwa njia ya Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.